Hassan Juma wa biashara ya mbuzi hapa Vingunguti Kiembe Mbuzi. Sawa bwana. Ila kwamba mbuzi wapo wengi, ila wanunuzi kidogo sio kama miaka ya zamani. Wanunuzi wanakuwa wachache sana kuliko zamani. Sababu zamani kwa mbuzi 300 ukamaliza zote, lakini unaweza kwa mbuzi sasa hivi mbuzi 100 kuisha na kupo mtihani kama unavyoona hapo.
Labda hii inatokana na nini?
Hii inatokana wafanya biashara washakuwa wengi. Yaani kwamba tunaingiliwa na wafanya biashara ambao hizi biashara sio kazi zao. Sasa hivi wasanii nao wanauza mbuzi. Bei inategemea, sababu ukienda polini kipindi hiki hata wakulima wenyewe wanajua kipindi cha mavuno kwenye mbuzi. Kwa hiyo wakulima kule wanatuuzia mbuzi bei kali sana. Na sisi ndo kazi zetu. Kwa hiyo kwamba inabidi tununue kuja kufanya biashara. Mbuzi inategemea mbuzi ya saizi ya kati kwa kipindi hiki 150. Saizi ya kati. Mbuzi mkubwa anafika kwenye 200, 190. Wito wangu Vingunguti bado mbuzi tunazo nyingi. Wakitembea kosa mbuzi waje Vingunguti. Mbuzi bado zipo nyingi za kutosha, yani mzigo upo wa kutosha.
Mimi naitwa Hemedi bwana Waziri. Naitwa Hemedi Waziri. Nimefuata mbuzi kwa sababu ya sikukuu.
Labda kwenye soko hapa, labda unaonaje gharama zikoje na mbuzi mmewapata kweli?
Unajua biashara inapokuwa watu ni wengi, lazima inajipandisha bei. Kwa haya mambo ya kawaida, watu wanapokuwa wanahitaji mahitaji makubwa inapanda, mahitaji kwa madogo inashuka bei. Umeelewa vizuri? Kwa hivyo hamna shida. Kwa sababu jambo letu ni jambo la dini, kwa sababu tunatekeleza sisi. Hata ingeuzwa kiasi gani tungeweza kutekeleza tu. Wale ambao Mungu amewaruzuku basi walifuata ile jambo, sababu ni mila baba wetu Ibrahimu. Kwa hivyo walifuata ile jambo, wasipuuzie. Kama uwezo umejaliwa na Mwenyezi Mungu basi watekeleze.
Kwa Eid al-Adha na sisi tumenunua kondoo kwa Eid al-Adha, na sisi tunafurahi sana kwa Eid al-Adha na tunatamani kama watu wa Tanzania wote amani na salama na furahi. Asante sana.
Majina yako?